Kama huu uko sawa sawa, uko na nguvu, yani kijana. Kaa saa hii nimeenda Lu pale tukakutana na huyu kijana ako na nini na nguo za bedroom ya wasichana. Hii kara anaitwa Silipi. Sasa mimi nimeenda ati ndio nikuje hapa. Nakuta Silipe amejishika hivi kiuno. Anagogesha mkojo tairo ya saba. Yeah. Nikamwangalia hivi. Nikajua hii ndio maisha yake. Ako hapa. Kwa sababu sasa kila mtu katika hii maisha ako na this period. This is the best time. And let me talk to somebody here. Use this time properly. Use this season properly. Wasichana mlio hapa, muko hapa. Hips ziko sawa. Oh, kila kitu iko sawa. Hata hauvai bra. Hizi ziko sawa. Hey, hey. This is your time. Ukitaka kujua vile utakuwa, kimbia ushago uangalie nyanya yako. That is where you'll end up. Na kila hii wakati hairudi, wacha nikwambie. Every day ukiona saa ikisonga, unafanyagwa hivi na maisha. Maisha ndio inakufanyaga hivi. Unajua kuna matatu zingine zinaitwa manyanga. Sijui manyanga, sijui what. Zile ziko na mascreens ndani. Hiyo hata nganya, nganya. Hiyo hata koda haitani. Anatokaga tu hivi na mgoka yake. Ako saidi hivi. Unaona wazee wanajipigilia ndani. Juu hiyo ni nganya. Wacha ipige miaka 2 ichape. Ikichapa unakutaka mpaka dereva. Mama unaenda. Baadaye iko daktari, wewe unaenda. Kwa sababu imechapa. Wasichana mlio hapa tafadhali. Time is coming. Time is coming. Take advantage of this time. Time is coming. Sio kupenda kwako. Ubaya ni hii kamuti ya saa. Hiyo ndio your enemy. Akasimami. Utaenda utakuwa hivi. Na ukikuwa hivi kama huja save, especially men who are here. If you become like this when you have got nothing, nothing in your pocket, utakuwa kicheko kwa kila mtu katika kijiji kwenu. Unaona hawa watu ni wale guka, unaona guka ako na kakibuyu kanamwaga maji na kamefunikwa na sabuni hivi, ako kando ya msitu, anaenda akiokota kuni, anaenda hivi. Watoto wanamuona wanasema, "Jerry, tutoroke tusikuliwe." Sasa vile huyu guka amekaa ni kama kukula watoto. Alafu another guka of his age anapita hapo na ka pick up kako na mramba moja na kuni mbili zinaruka ruka hivi na ameweka eka hivi, unasikia watoto wote, "Guka wa gari, guka," and they are of the same age. Na umekuja Churchill na unasema hutokagi na kitu isipokuwa kucheka. Let me talk to you. Take advantage of this moment because this moment is on the way. Na hapa hakuna ati umeombewa. Mimi hakuna mtu nimeambia okoke. Mimi hakuna hata mtu nimeambia kuja kanisa kwangu, by the way imejaa. Hakuna mtu hata. I'm telling you the reality of life. Excuse me, my brother, reality of life. This is reality of life. Watoto wako wanakutaka ukiwa hivi. Hapa ndio wanakuhitaji. Ndio uambie Jerry, staki mtembee na huyo kijana kwa sababu kwao sipendi hawa watu. I don't want it. Wanatakia hapa, sio hapa. Hapa utamwambiaje? Ha, no, hapa. Na wazee mlio hapa, if you are 40s na huna mke, you don't have. If you are your 40s, wewe msichana, hujaolewa na huna mtoto, please think twice. Kwa sababu mahali unaelekea ni hapa. Wacha nikuambie ukiwa hapa. Hebu ndio nimalize.
Mtoe sadaka. Sasa sorry. Sorry, ni kukosea. No. Nikiona watu wengi naonaga hiyo. Sorry, forgive my manners. Hebu chukua kalamu yako na kichwa na calculator. Mtu wa miaka 40 akipata mimba atazaa akiwa na miaka ngapi? 41. Atalea mtoto ndio aende nursery, mtoto anaendaga nursery na miaka ngapi? Kwa hivyo 3 ongeza 41. Anakaa nursery miaka ngapi? Miaka 3 ongeza pale. 47 akaa primary miaka ngapi? Ongeza pale. Anaenda secondary miaka ngapi? Ongeza pale. Yeah? Ai. Yeah?
59.
59.
Yeah.
59. Anakaa mwaka moja nje, ongeza pale. Anaenda university miaka 4 na ni first born. Utapeleka college mtoto ukiwa hivi. Unasikia mtoto anaulizwa na wale kine, mbona madha wako hakujagi? Unaletwa na nyanya yako.